Inatakana tukuwe na viongozi ambao wako na vision, na sikuwa naona ile vision. Ndio akanishika huko Isiolo, akanipigia marisasi tukitoka huko Isiolo campaign. Na ndio nilikuwa naangalia mambo ya tuko saa hizi na mambo ya Linda Mwananchi. Nimewaambia sasa Linda Mwananchi pia nyinyi mzunguke pia venye mimi nilikuwa nazunguka. Lakini pia muhimu, mimi nataka niulize wa Kenya. Kenya is known as a country ambayo is the human capital, ambayo imeinvest a lot kwa mambo ya masomo. Lakini record imetoka kwa sababu vitu yote ambayo Mheshimiwa William Ruto ameguza, there is nothing that is moving forward. And that is why umeona hata hiyo new model imefanya imeturudisha nyuma kwa wale watoto ambao wana join university like seven years ago, ambayo namba imerudi chini because of the dropout, sio kwa university, sio kwa technical institution and everything. And that is why that is a canonical call ya kuambia there is need for the change. And that need, it needs the efforts of everyone here. Lakini kuna adui mkubwa ambaye anaenda kufanya huyu jamaa arudi tena angamize nchi yetu ya Kenya. Na huyu adui ni mmoja. Adui ni kitu ambayo inaitwa the pride. We must, all of us, the leaders, accept to bring down the pride. If we bring down the pride, we are going to say where the injustice is, where the justice is going to say who ndio the presidential candidate wa the united opposition. Alafu sisi wote we go up behind hiyo, hapo ndio tutafaulu. Lakini tusipokuwa na pride, tunaongea huku na kule, wengine wanasema lakini wanaongea kwa mtu on the behalf of someone else. Sasa tutatengeneza mirengo miwili. Tutakuwa na mrengo wa United Opposition na tutakuwa na mrengo wa Linda Mwananchi. And there is no need to confuse Kenyans. Kenyans sahi wanataka straight. And politics is like an open book. You must tell Kenyans, this is what I want. I want to tell my brother venye tumekuwa hapa. Mimi wanaweza sema, oh, nachukia mwananchi. Mimi ni mtu wa kusema ukweli. Niliwaambia wakati mimi niliwaambia huko nikapigwa kule Nyayo. Kwa sababu nilikuwa najua hii broad based hii itatuletea shida. Na nikapigwa huko Nyayo Stadium pale. Because nilikuwa naona hiyo ODM inatuweka mbali. Nikamwambia ndugu yangu toka kwa hiyo ODM mapema kabla ya kumalize. Sasa saa hii ndio nimeona Majimbo ameambia Sifuna toka huko kwa ODM. Na sina bora mapema baba, ndio bora mapema. So mimi nataka leo mkikuja hapa, Didmus, rafiki yangu sana. Leo nataka utulie kwanza, na mimi ukitulia leo nitakupigia debe kwa governor hapa. Nataka utulie, ndege isipite kwanza hapa kwanza. Sasa nataka utulie. Nataka nisikie kwa hao viongozi ambao wanakuja hapa. Huyu mheshimiwa Natembeya can be a presidential candidate, can be a president. Huyu Sifuna can be a president. Hana sasa na president na chenda Kenya inamba. Sasa we must accept hata Eugene Wamalwa anaweza kuwa president. We must accept today ya kwamba mwelekeo ni huu. Emorobi kwele bana befu. Shemo robi lai. Lana ndio nyango abantu betsano, Natembeya atuambie 2027 anasimama gani? Eugene nani Eugene amesema yeye pia yeye ako huko juu. Sifuna akikuja hapa atuambie yeye leo, kwa sababu tuko na miezi mawiki mawili kufika kwa mwaka election, atuambie anasimama, kama asimami aungane na sisi kwa United Opposition twende mbele. Baba papa ndakaulira kana kwa kambera wena.
Asante sana. Nataka kurecognize the presence of the clerk of Assembly of Trans Nzoia, Bwana Moses Lubao. Asante sana Bwana Moses, karibu tukuwe na sisi wote hapo. Gari naendesha karibu nafika mwisho. Ninaiendesha vizuri sana. Hii gari imeenda vizuri sana. Sasa nataka kuleta Mheshimiwa Wycliffe Wangamati. Kuja Wycliffe. Basi. Wycliffe Wangamati.
Hello, Mheshimiwa Jack Wamboka, a family iyo Munyange Wamboka, Mulamwa Celestine, Vayaya Boss, Mheshimiwa Kiongozi Sifuna, gavana wetu wa Trans Nzoia, Gavana Natembeya, gavana wa Murang'a rafiki yetu Kang'ata, wabunge wote.
Nende bamenywa bosi be Bumula nende Bungoma. Bwana Yesu asifiwe. Mwalomelasi, Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Vandu vefwe senechila khulila Jack. Mheshimiwa Majimbo, huyu Jack Wamboka ni rafiki yangu mkubwa sana. Mimi nikianza kucampaign kuwa governor hapa way back in 2013, nilikuja nikatembea na Mheshimiwa Jack Wamboka. Tukatembea hii Bungoma, mimi nikakuwa governor 2017, yeye amekuja amekuwa governor, I mean amekuwa mbunge 2022. So nimekuja hapa kwa niaba yangu na kwa niaba ya the larger Wangamati family, nimekuja kutoa rambirambi zangu kwa the Wambokas, Omusakhulu Munyange Bakoki nende Mai Celestine nende bayaya bosi. Poleni sana kwa kupoteza Eric ambaye alikuwa rafiki yetu mkubwa. Ya pili, nataka kuambia Jack juzi vandu vefwe ese nabone likoloba Jack nakhubone noli kimaiti. Halo? Nabone Jack nali kimaiti, bandu bamwingilila baloma kamakhuwa ke chisendi nenya khubola bamenyo ba Bungoma muli anano. Kabali mwenya chitabu cha Bungoma chiwe khusibala sino. Aliyo mundu mulala yengene lazima khutimania khurushe musibala. Lazima tufukuze Ford Kenya hapa Bungoma. Na mimi nataka kuambia Mheshimiwa Jack, usiogope. Jana nimeona wakizungumza wakisema, oh, sijui wataenda watafute pesa. Mimi na huyu Majimbo Kalasinga Echwele Kabuchai tulienda kura by election ambapo tulikuwa na Ford Kenya candidate, tulikuwa na Weta na timu yake, governor hapo, cabinet secretary hapo, wabunge wote hapo, MCA hapo. Mimi na huyu Majimbo na governor natembea na wengine kwa pasi. Hata wakipiga hii kelele yote hapa Bungoma, maneno ya Ford Kenya na hiyo timu imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Mfukira kuti mani bantu bano. Mfukira kubatimanie. Ya mwisho ndio nikae chini. 2019, na mimi nataka kuambia ndugu yangu hapa Sifuna. When I was governor, mnisikize vizuri. Nilisema hakuna njia yenye kusema ati Waluhya watakuja pamoja. They appoint someone akuwe kiongozi wao. I said it when I was governor. Even Sifuna, I can tell you, there is somebody baada ya mimi kusema hiyo maneno nikaanguka kura akanitumia hiyo clip, one of the leaders up. Mimi nikasema hata William Samoei Ruto, hakuna Wakalenjin walikaa chini wakasema ni William Samoei Ruto. Alipigana akaangusha kina Kosgei, kina Henry Kosgei, Sally Kosgei, even Uhuru Muigai Kenyatta, kina Pauline aling'ang'ana akaangusha kina Martha Karua na wengine kina Kennedy Manani, wote akawaangusha. Even Raila Amolo Odinga aliangusha, Karoli atakwambia hapa, aliangusha kina Orengo, kina Anyang' Nyong'o, baadaye wakamfuata. Na nikasema Alija emerges. Leo mimi nataka kusimama hata kuambia watu wa Bungoma, hello, Sifuna is emerging. I said it when I was 20 in 2019 when I was governor. He's emerging. Now, and the biggest test, my young brother, is 2027. Hawa watu watakufuata nyuma wote, kama umewaangusha, uko na wabunge wako, uko na MCA wako, uko na governors wako. 2027 is the biggest test for my young brother, and us will play for you. Sisi tuko hapa, huyu governor wa Trans Nzoia ni rafiki yangu, yeye pia tuko na yeye kwa hii team, na mimi nakuja. Lakini kambare kwa bantu nabo ni Majimbo kemira. Bantu ba Bungoma 2017 mpaka 2020 ekasi nakakaona nakakahota. Ekasi nakhola. Nakhola. Enjuke mara ekasi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante Bakoki. Asante sana Bakoki. Bandu befwe mulembe. Bebumula mulembe. Ng'onakho sauti muli ha. Ha. Kwa sababu media wanataka kupeperusha news ya hapa mpaka Nairobi, na wanataka news very quickly ya presidential candidate wetu. Ninachukua nafasi hii kuwaletea rais wa sita, Mheshimiwa Edwin Watenya Sifuna, akuje hapa, atashika hiyo na ateremushe chini, na ni yeye peke yake atatuamshia area MP Mheshimiwa Jack Wanami Wamboka. My brother, hii kipindi nimemaliza, wacha nikakunywe maji.